Tanzania inaletwa kwenu na mvinyo unaozalishwa na kampuni ya TDL Dodoma Wine, mvinyo halisi wa Kitanzania.
DTP ni kampuni inayojulikana kwa miaka mingi hapa Tanzania kwa kazi za ubunifu wa uchapaji wa kalenda, majarida, vipeperushi. Inakuletea albamu ya kisasa na ya kipekee ambayo hujapata kuiona sehemu yoyote. Hii ni photobook ambayo inakuwa na picha ambazo zimechapwa za harusi, kipaimara, kitchen party na kumbukumbu muhimu katika maisha yako. Pia wanafundisha kozi mbalimbali za graphics designing, Adobe Photoshop, InDesign na Illustrator. Fika katika ofisi zao zilizoko Mikocheni mkabala na hospitali ya TMJ na mtaa wa Chusi karibu na hospitali ya Hindu Mandal, au piga simu nambari 0784387895.
Mtazamaji, kipindi ni Mimi na Tanzania. Karibu tena katika kipindi chetu hiki ukipendacho, ikiwa ni kipindi cha mwisho katika mwaka huu wa 2012, tukihesabu siku kama sio masaa kwenda katika mwaka 2013. Kipindi cha Mimi na Tanzania kimeamua kuja kutembelea eneo hili la Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, ambapo tulialikwa na mmoja wa Watanzania wenzetu, ndugu yetu Bwana Nathan Mpangala. Wengi wetu tunamjua kama mchora katuni maarufu katika magazeti, katika television zetu hizi za taifa. Mpenzi mtazamaji, tumeamua kuungana naye ikiwa kama asante yetu. Miaka, mwaka, miezi imekwenda na tunahesabu siku kwenda mwaka 2013. Ni kipi basi ambacho tunaweza kusherekea na Watanzania wenzetu, ndugu zetu, watoto wetu, jamaa, ndugu na marafiki ambao hawana uwezo wa kusherehekea siku ile ya kuona mwaka wakiwa katika mahospitali kama tunavyoona katika wodi hii ya watoto katika hospitali hii ya taifa ya Muhimbili, ambapo kuna watoto zaidi ya 80 wako ndani ya jengo hili, tunaambiwa wanatibiwa ugonjwa huu wa saratani. Wametoka katika mikoa mbalimbali ya taifa hili la Tanzania, tukiongelea kaskazi hadi kusini, mashariki hadi magharibi na hata kanda za kati, kuja kutafuta matibabu ya ugonjwa huu. Ni uhai wa watoto wetu, uhai wa taifa letu. Maendeleo yanaletwa na vijana kama hawa, lakini kikubwa ni upendo. Sisi wenyewe ambao tuna uwezo wa kuwapatia upendo watoto hawa, je, tufanye nini? Basi kikubwa zaidi, wakati tunaelekea katika mwaka mpya, tuwaze, tujue kwamba taifa hili linajengwa na watu wenye nguvu, na wote, mimi na wewe, kama mzazi, kama mlezi, kama ndugu, ulizaliwa ukakua kama watoto hawa walio katika jengo hili ambao wanahitaji upendo wangu mimi na wewe. Maisha yao yako mikononi kwetu, tukiwa tuna maana sio madaktari tu na wala sio taifa, bali mimi na wewe kuwasaidia na kuwapa upendo kama ilivyo kwa ndugu zetu hawa wakina Nathan Mpangala na kundi lake na kundi zima la Channel 10 kuweza kutembelea eneo hili. Ungana nami basi tuweze kuwaona watoto hawa wanasema nini, hali zao zikoje, wazazi wao, malalamiko ya manesi na madaktari, nini ombi lao kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haswa wazazi wanaotoka mikoani. Ongozana nami, lakini wakati tunaenda ndani, mzazi naomba nikuache uwaze, mlezi uwaze, nini ambacho umeweza kumsaidia Mtanzania mwenzako kwa mwaka 2012, hata kwa kumshika mkono na kumwambia unampenda, vile vile ni msaada. Ongozana nami.
Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day, and man will live forevermore because of Christmas Day. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible said, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Hark now, hear the
Hebu niambie unaitwa nani?
Nganashi.
Nanashi, unatokea wapi?
Arusha.
Uko hapa Muhimbili kwa muda gani na uko na nani?
Niko peke yangu na nipo kwa habari ya mwaka.
Umeshakaa mwaka hapa? Ni nini hasa umeambiwa na manesi au wazazi wamekwambia ni nini kinachokusumbua?
Kansa ya matezi.
Nini?
Kansa ya matezi.
Kansa ya matezi. Lakini unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Unajisikiaje leo kuja kutembelewa na kupewa kukaa na watu wengine kufanya michezo kama hii?
Najisikia vizuri.
Ulikuwa unachora hapa. Hiki ni nini hiki? Nimeona nimependa hii picha hii. Hii hapa. Kuna mtu akakwambia uichore au ni wewe tu umeamua?
Nimeamua.
Kwa nini? Hebu niambie Nanashi. Hii ina maana gani? Hebu tuelekeze na sisi tujue. Maana yake nini picha? Hebu nisomee, nipe maelezo. Watoto wengine wanaangalia kwenye kipindi.
Hii picha maana yake naangalia habari ya baharini. Baharini. Boti inapita baharini.
Kwa hiyo huyu hapa Nanashi huyu sasa unapita baharini na boti lako. Alafu kumekucha saizi naona jua kali eh? Unaenda kuvua samaki, unaenda wapi?
Naenda kuvua samaki.
Na hii rangi ya blue ina maana gani?
Ya angani.
Angani. Kwa nini umepaka rangi ya purple hapa? Hii ni zambarau. Kwa nini umepaka rangi zambarau hapa? Umeweka tu rangi. Watoto wanakutizama kwenye kipindi sasa hivi, wanajua kwamba tuko eneo hili la Muhimbili katika wodi ya saratani, ndio tunasema kansa ya watoto, eh? Wodi ya watoto. Una ujumbe gani kwa watoto wanaokutizama na wazazi vile vile?
Nawaambia heri ya Krismasi na mwaka mpya.
na mwaka mpya Na kusoma.
Namwambia hongereni kwa kusoma.
Na wajitahidi kusoma, sio?
Ndio.
Okay. Pole sana Nanashi.
Asante.
Hii ni wewe umechora? Naona umepaka kucha rangi za blue fashion eh? Huyu ni nani wewe? Umemkumbuka nani mpaka ukachora hii picha?
Shangazi yangu.
Yuko wapi?
Kasulu.
Wapi?
Kigoma.
Kigoma. Wewe umetokea Kigoma? Unaitwa nani?
Ibrahim.
Una miaka mingapi?
9.
Na uko hapo kwa muda gani?
Tangu mwezi wa 6.
Mwezi wa 6. Ulikuwa unasoma kabla hujaja? Kwa hiyo sasa hivi ulikuwa uendi shule miezi 6. Na wazazi wako wapi?
Kasulu huko huko.
Kwa hiyo hapa uko na nani?
Nipo na baba.
Baba yuko hapa hapa wodini?
Anakaa Gongo la Mboto, babu ndio nipo naye hapa wodini.
Na wamekwambia ni nini hasa unasumbuliwa na ugonjwa gani?
Kansa ya damu.
Kansa ya damu. Pole sana. Unajisikiaje lakini sasa hivi?
Vizuri.
Una nafuu? Ukipata nafuu ukaenda ukirudi nyumbani unapenda kufanya nini?
Naendelea kusoma.
Unapenda kuwa nani ukimaliza kusoma? Kumaliza shule?
Askari.
Askari? Nataka kutulinda sisi wananchi eh? Maadili makubwa ya askari ni nini? Askari mzuri ni yupi?
Field Force.
CD Force.
Field Force.
Field Force. Hawa ni wapi hao wanaitwa ma Field Force? Ni wapi hao?
Na?
Ni wapi?
Wanakaa Gongo la Mboto.
Kwani Field Force haiko Kigoma?
Na Kigoma ipo.
Kwa nataka kuwa Field Force. Ya kwenu iko wapi?
Kigoma.
Kwa hiyo mmejenga hivi na vyumba vingapi?
12.
Vyumba 12? Mko wangapi?
Wengi tu.
Mko wengi. Basi nyumba kubwa. Kwa hiyo ukiwa hivi unakumbuka, unaona kabisa una kumbukumbu ya kila kitu nyumbani. Nje ya nyumba kulikuwa kuna nini? Miti? Nani?
Kuna bustani.
Kuna bustani. Na nyumbani ni karibu na sokoni. Shule ulikuwa unasoma inaitwaje?
Mlimani.
Mlimani. Mwalimu nani unayemkumbuka sana?
Wote.
Wote, nitajie mmoja tu ambaye yaani unamkumbuka hutaka msahau.
Mwalimu Eliudi.
Mwalimu Eliudi alikuwa anakufundisha somo gani huyo?
Jiografia.
Eh?
Jiografia.
Jiografia.
Na mwanafunzi rafiki yako unayemkumbuka sana, rafiki yako wa darasani?
Hamisi.
Hamisi. Alishakuja kukuona?
Akai huku.
Unaandikiaga rafiki zako barua? Haya. Haya, kila laheri eh?
Haya.
Unaitwa nani?
Ruqayya.
Lukaya. Una miaka mingapi?
9.
Eh?
9.
9. Umekuja hapa kwa muda gani sasa? Hujui. Eh? Wewe kama mama wa Lukaya mmekaa hapa muda gani?
Tumekaribia kukamilisha miezi mitatu. Tulikuja tarehe 26 mwezi wa 9.
Mwezi wa 9. Na Lukaya alikuwa anasumbuliwa na nini?
Tatizo la moyo.
Moyo. Na anaendeleaje sasa hivi?
Sasa hivi anaendelea vizuri ila anapungukiwa na damu mara kwa mara.
Kwa hiyo anatakiwa kila wakati aongezewe damu. Na matibabu hapa yakoje?
Mazuri.
Kwa hiyo damu anakuwa anaikiwa haina haulipiwi gharama yoyote na damu inapatikana kwa muda wowote ule. Wanawake wengi wamekuwa kama mtoto akiumwa hivi, mama ndo anakuja hospitali muda mwingi, anabaki na mtoto, lakini kule umeacha familia, sio? Iko na nani ulipoacha?
Iko na baba.
Mlitokea wapi?
Kondoo.
Kondoa. Na watoto wengine ni wakubwa au ni wadogo wa Lukaya?
Wadogo wawili, wakubwa wanne.
Na wengine wanasoma itakuwa.
Wanasoma. Mmoja amemaliza shule.
Na nini ombi lako kwa Watanzania wanaokutizama kuhusu mtoto Lukaya? Kuna kitu ambacho labda unataka unaomba usaidiwe? Unajua kama sisi tumekuja kukutembelea leo.
Maziwa ya kwa ajili ya mtoto, matunda kwa ajili ya mtoto kama hivi anavyoishiwa na damu.
Maziwa, matunda.
Nataka anapata matunda, maziwa, sijui nini tende.
Wanasema apewe tende.
Sitakuwa inamuongezea damu. Na matunda pia ni muhimu mwilini.
Na chakula sasa hivi kama hivi mko hapa, pesa za matumizi unakuwa unapata wapi?
Tunakula hapa hospitalini, saa zingine unaenda msikitini, naomba hao wengine wanapita pita huku wanatuletea, ndio hivyo hivyo tunababaisha.
Lakini ulivyokuwa nyumbani Kondoa ulikuwa unafanya shughuli gani kujipatia kipato?
Mkulima.
Ulikuwa unalima nini?
Mahindi.
Kwa sasa mzee ndo kabaki kule anashughulika mwenyewe.
Ameshughulika, labda kama bado mtoto maendeleo bado, labda mpaka mwezi wa 4 atakuwa amekuja huku. Mimi nitakuwa nimerejea nyumbani, nitakuwa nimemwacha yeye.
Umemwacha wapi?
Hapa hapa. Kama mtoto bado.
Kwa hiyo itabidi arudi huko. Pole sana eh?
Asante.
Wewe unaitwa nani?
Hoka.
Nani?
Hoka.
Hoka, umetokea wapi?
Tabora.
Tabora. Uko na nani hapa?
Na baba.
Na baba. Umekaa hapa muda gani?
Sijui.
Hujui. Ulikuwa unasoma? Darasa la ngapi kabla ulikuwa hujaja hapa? Ulikuwa unasoma darasa la ngapi na shule gani?
La tatu.
La tatu. Na shule gani?
Ya msingi.
Ya msingi najua ilikuwa inaitwa nini? Umeisahau na shule? Utakuwa umekaa muda mrefu mpaka umesahau na shule. Haya, tuambie picha. Hebu tuonyeshe hii picha. Tuambie kwa nini umechora hii picha? Ni wewe au nani? Eh? Ni nani huyu?
Mimi.
Ni wewe unacheza kamba? Hapo unachezaga huu mchezo? Unaupenda eh? Ukiruka hivi kamba unaruka mara ngapi? Kabla haijakushika, maana yake najua unaruka unaruka ikiingia miguuni ndo mchezo umeisha, sio? Eh? Haya, kila la heri eh? Unataka kuongea? Wewe unaitwa nani?
Shedi.
Shedi, unatokea wapi?
Buza.
Fuza ni wapi?
Njia panda.
Njia panda ya wapi?
Ya Kitunda.
Kitunda. Kwa unatokea hapa hapa da?
Dar es Salaam.
Uko na nani hapa?
Na bibi.
Bibi yuko wapi?
Yupo Odini.
Yuko Odini bibi. Sio yule pale? Sio yeye?
Bibi ameenda kumwangalia mama anaumwa.
Mama yako anaumwa pia? Wapi?
Anaumwa presha.
Hebu niambie, kwa hiyo wewe umekuja hapa muda gani?
Mimi nimekuja muda tu.
Muda tu. Ulikuwa unasoma shule kabla hujaja hapa?
Nilikuwa hapa nasoma shule, nilikuwa hapa naumwa nikaambiwa nikastopisha shule nikaja hospitali.
Hospitali walikuambia ulikuwa unaumwa nini? Kwa nini walikustopisha kuja hapa ulikuwa unaumwa?
Nilikuwa hapa naumwa hapa uvimbe.
Hapa. Kwa hiyo wamefanyaje? Walifanya operation. Kwa sasa hivi unajisikiaje?
Vizuri.
Unaendelea vizuri. Watoto wengine wanakuangalia kwenye TV sasa hivi hapo. Unawaambia nini? Uko hospitali. Unawaambia nini? Nini ujumbe wako?
Naona serikali naishukuru. Naishukuru kwa yote.
Nashukuru kwa yote. Na watoto wanaoenda shule waambie una ujumbe gani kuhusu kusoma kwa bidii wakiwa shule na kuwaheshimu wazazi wao?
Wanajisikia vizuri. Wanaheshimu wao, wanaheshimu wazazi wao.
Waheshimu wazazi wao. Hebu tuonyeshe picha uliochora na kwa nini umechora picha uliochora. Una picha nyingi. Sasa unanichagulia ipi ambayo, au mimi nichague moja? Yote za kwako hizi? Kwa hiyo nichague moja ambayo mimi nitakuuliza kwa nini umechora. Hii ni nini?
Kitanda, mtu amelala kwenye kitanda, mlango, dirisha. Mtu amelala kwenye kitanda.
Hichi kitanda mbona kama cha hospitali?
Cha hospitali
Cha hospitali. Kwa hiyo hichi kitanda umechora ukikumbuka kitanda chako unacholala. Kiko hivi kitanda chako cha hospitali? Ehe, na hiki?
Hapa mlango.
Nini?
Mlango.
Mlango wa kuingilia. Ehe, hapa?
Dirisha.
Dirisha. Na hii?
Ua. Ua.
Ua gani hili? Hili ni ua? Kwa hiyo kwenye wadini kuna ua?
Hamna. Nimevichora tu.
Picha gani kati ya hizi ambazo umezipenda umeona ni nzuri?
Hii hapa ndio.
Hii ni nini? Hebu tuonyeshe picha yako uliochagua nzuri kuliko zote. Hii ni nini? Inaishika hivi au unaishika hivi? Naishika hivi, eh?
Hii hapa nyanya, na hapa kitanda.
Aha. Niambie kwa nini hii nyanya? Ehe. Umeamua kuchora nyanya kwa nini? Unapenda sana nyanya? Unakula nyanya za kutosha? Haya. Hiki ni kitanda.
Unapenda hii na hii.
Unapenda hii na hii. Unapenda kitanda. Unapenda na nyanya. Nyanya ina maana chakula, si ndio? Kwa afya. Na kitanda lazima watoto wapumzike, eh?
Na hii hapa na hii
Na hii pia. Haya, hongera, eh? Umechora vizuri sana. Hii nini?
mtu.
Eh?
Mtu.
Mtu ana masikio kama ya
Huyu hapa jini.
Eh? Jini?
Shetani huyu.
Shetani? Kwa nini umechora shetani na meno yake mawili? Shetani. Shetani ana maana gani kwako?
Anauliwa.
Anauliwa, eh?
Amekufa.
Amekufa. Haya, hongera sana, eh? Na ugua pole, msalimie bibi, eh?
Mimi na Tanzania inaletwa kwenu na mvinyo unaozalishwa na kampuni ya TDL Dodoma Wine, mvinyo halisi wa Kitanzania.
Karoli, una miaka mingapi?
11.
11. Umetokea wapi?
Tabora.
Tabora.
Pole. Nini sana kinakusumbua?
Miguu na kidonda.
Eh?
Na kidonda matakoni.
Wapi? Pole.
Sana.
Kwa sababu ya kukaa sana?
Kulala.
Kulala. Unajisikiaje sasa hivi?
Jisikia vizuri.
Una nafuu? Nakumbuka umekuja muda, umekaa muda gani hapa? Toka umekuja?
Na miezi 3.
Miezi 3. Na mama alikwambia ni nini kinakusumbua? Nini unaumwa nini hasa mpaka umeletwa hapa? Ulikuwa shule lazima kabla hujaja, sio? Kwa hiyo ikabidi utoke shule uje. Mama amekwambia ni nini kinakusumbua?
Ka.
Ka?
Kansa.
Pole.
Kansa.
Hebu tuonyeshe picha ulizochora. Kwa nini umechora hii picha? Kalori. Nzuri sana hii picha. Alafu umeipaka rangi vizuri. Kwa nini hii picha, kwa nini umeamua kuchora? Huu ni mti sio? Au ua ile? Mti. Mti una rangi ya kijani nzuri. Umechanua, unaonekana unasema nini? Rotuba. Una afya nzuri. Si ndio? Si ndio? Hamna mtu amekusaidia kupaka rangi, upaka mwenyewe?
Amechora yeye mwenyewe. Alikuwa anasoma.
Alikuwa anasoma shule. Mmekuja hapa kwa muda gani?
Mwezi wa 9.
Kalori anasema kwamba anaumwa miguu yake imepooza na anashindwa kukaa, anaumwa sehemu zake za makalio. Lakini wewe unasema kwamba hakuumwa, alipigwa.
Alipigwa tu na kaka yake.
Alipigwa na nani? Kaka yake ana miaka mingapi?
Mwanaume mkubwa tu ana watoto.
Alimpiga kwa sababu gani?
Alimpiga, alikuwa machungani huko, alikuwa anachunga ng'ombe. Akampiga sana, alimpiga sana.
Na huyo kaka yake ni mtoto wako pia?
Hamna, mtoto wa shemeji.
Mtoto wa shemeji yako. Na alimpiga kwa sababu gani?
Alilisha ng'ombe, alilisha kwenye shamba lake. Alimpiga mwezi wa 12 mwakani. Mwaka huu akawa tu alimpiga sana. Mimi nilikuwa nyumbani sikujua, akawa anaumwa, tumbo lilijaa sana. Kumbe tulienda hospitali wakasema bandama lina uvimbe. Ndio kusumbulia hivi tukakaa, tumekaa sana hospitali ya Nkinga. Wakapima wakasema lina uvimbe bandama na mfigo. Na hii fahamu ya mwili uti wa mgongo imelegea, ndio maana hatembei. Kanyaga kanyaga sana.
Na anaitwa nani huyo kaka yake?
Huyo anaitwa Simoni.
Simoni nani?
Simoni Paskali.
Hebu niambie ni sehemu gani mnaishi? Mlikuwa mnaishi Tabora sehemu gani?
Sisi tumeishi Nzega.
Nzega.
Ukishuka Nzega unaenda sehemu za Tongi, Tumbi. Ukipita Tumbi unaenda Tongi.
Tonge.
Tongi.
Tongi.
Lakini yeye alikuwa anakaa na baba yake Tumbi.
Kwa hivyo ulikuwa ukai na baba yake. We una alikuwa mjaoana.
Tulizaa naye tu.
Kwa hiyo alikuwa anaishi na mama mwingine.
Sasa alivyopigwa labda hakusema nyumbani, wangemkanda hata maji.
Wanawake wengine ambao wangependa labda kumsaidia mtoto Karoli, nini haswa ombi lako kwa wanawake au watu wengi wanaotazama kipindi hiki?
Msaada huyu wa mtoto ananisaidia hata baskeli ya kuwa natembelea nayo, akiacha kutembea. Maana walisema hivi watu wa mazoezi, apone kwanza kidonda, akipona ndio anaendelea mazoezi, akiacha watajua wenyewe la kufanya au baskeli.
Nawapenda wote watoto wa Tanzania.
Unawapenda watoto wote wa Tanzania? Basi na wao wanakupenda, watoto wote wa Tanzania wanakupenda. Kila laheri na ugua pole.
Sana.
Lakini kabla mimi sijaondoka, kuna ujumbe wote unataka kuwaambia watu wazima, tuseme baba, mama, wajomba wanaonyanyasa watoto wao kwa kuwapiga kama baba mkubwa alivyokupiga wewe?
Waache.
Sio vizuri, sio?
Ndio.
Mtoto anakosea, lakini sio kumpiga mpaka kumuumiza kiasi hiki, sio?
Ndio, sio vizuri.
Ukipona ungependa kuwa nani? Ukimaliza shule kabisa ungependa kuwa nani? Ungependa kuwa mwalimu, daktari, polisi?
Daktari.
Eh?
Daktari.
Daktari uje ututibu na sisi, eh? Haya, kila la heri, eh? Bye, eh? Maji, tunafika tamati ya kipindi chetu cha Mimi na Tanzania kwa siku ya leo. Hiki ni kipande cha kwanza tu, sehemu ya kwanza ya sehemu mbili ambazo tunazungumzia suala zima la kuwapenda watoto wetu katika mwaka huu wa 2013. Tuko katika wodi hii ya saratani ya watoto katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Watoto hawa kama mlivyowaona wakifurahia kuchora, wakifurahia kuzungumza na sisi. Pamoja na kwamba ni wagonjwa, kikubwa zaidi upendo, upendo ambao tumeweza kuwaonyesha watoto hawa leo hii tukiwa naye Nathan Mpangala ambaye ndo aliweza kufanikisha shughuli hii ya hapa. Kikubwa tulichojifunza ni kwamba watoto hawa ni binadamu kama binadamu wengine, pamoja na kwamba na ugonjwa wao wanaweza kukumbuka nyumbani kwao. Tumeona picha zao wakiwa mikoani, wanakwambia ni nyumba yetu hii, huu ni mlango wetu, hii ni sehemu tunayoishi na hapa ndio ninapolala katika hospitali hii ya Muhimbili. Inakuonyesha jinsi gani watoto hawa wanaweza kukumbuka na wanaweza kufanya mambo kawaida kama binadamu wengine, kuachilia mbali ugonjwa unaowasumbua kila siku wa saratani. Kikubwa tumegundua ni mapenzi. Mpenzi mtazamaji, usiache kutizama kipindi kingine, mwendelezo wa kipindi hiki. Tuendelee kusikia maneno mengi kutoka kwa wazazi, kutoka kwa watoto hawa wanasema nini, na mwenyewe huyu mchora katuni ambaye anataka kukuza vipaji vya watoto hawa, Nathan Mpangala, ana lipi la kutuambia? Kikubwa mapenzi, narudia tena, 2013, kila unachokifanya mkumbuke mtoto kama huyu. Manake wanasema mtoto hata sio wako, mtoto wa mwenzio ni wako, na mtoto wako ni wa mwenzio vile vile. Alamsiki, tuonane wiki ijayo.
Mimi na Tanzania imeletwa kwenu na mvinyo unaozalishwa na kampuni ya TDL Dodoma Wine, mvinyo halisi wa Kitanzania.
DTP ni kampuni inayojulikana kwa miaka mingi hapa Tanzania kwa kazi za ubunifu wa uchapaji wa kalenda, majarida, vipeperushi. Inakuletea albamu ya kisasa na ya kipekee ambayo hujapata kuiona sehemu yoyote. Hii ni photobook ambayo inakuwa na picha ambazo zimechapwa za harusi, kipaimara, kitchen party na kumbukumbu muhimu katika maisha yako. Pia wanafundisha kozi mbalimbali za graphics designing, Adobe Photoshop, InDesign na Illustrator. Fika katika ofisi zao zilizoko Mikocheni mkabala na hospitali ya TMJ na mtaa wa Chusi karibu na hospitali ya Hindu Mandal, au piga simu nambari 0784387895.